Sababu utaomba kwa ajili ya mtu mmoja, maombi yako si bure. Haleluya. Kwa tutaenda kuomba kwa ajili ya watu. Watu wana haja nyingi, wana shida nyingi. Mungu ametupa uzima, ametupa afya, si kwamba sisi tunafaa sana, la hasha. Ila kwa sababu ameona kuna jambo jema amewekeza kwetu, sasa anataka kupitia hii afya aliyotupa, kuna mtu mmoja ana msiba, kuna mtu mmoja anaumwa, kuna mtu mmoja amejeruhiwa, anahitaji asikie neno la faraja kutoka kwetu ili aweze kurejeshewa furaha. Haleluya. Sasa tutaenda kuomba kadri Roho Mtakatifu atakavyotuongoza. Haleluya. Baba Mungu, ninaliinua jina lako, ninalitukuza kwa sababu umetupa neema ya kuweza kusimama tena sana wakati huu kama jeshi ambalo linatakiwa kuwa linaona wakati wote. Ninakuinua na ninakutukuza Jehova kwa sababu umetuketisha katika madhabahu yenye jicho ili tuweze kuona na hatimaye viongozi wetu kwa sababu wanaona, wanatuelekeza kuona mwelekeo sahihi. Mungu, ninakushukuru na ninakutukuza sana Jehova. Ulitupa neema na mamlaka ya kwamba kwa sababu tumekukiri wewe kuwa ni Yesu na Bwana na Mwokozi wetu, na neno lako linakaa kwa wingi ndani yetu, kwa sababu hiyo tuombe neno lolote nawe utalitenda. Na ukataka kujidhihirisha kwetu sisi wanadamu kwa sababu tumekupokea, haukutaka kujidhihirisha kwa ulimwengu. Sasa Jehova, yeyote aliyetoa muda wake, akaweka bando kwenye simu yake, akatoa muda kwa ajili ya kusikiliza au kutuangalia, isiwe ni bure. Vile anatutazama, ile haja ya moyo wake ambayo inamtesa, inawezekana ni majonzi kwa muda mrefu, inawezekana ni ndoa, inawezekana ni watoto, inawezekana ni uchumi unamsumbua. Baba yetu na Mungu wetu, usinyamaze ukamtetee, usinyamaze ukampe haja ya moyo wake mmoja mmoja sawa sawa na neema yake. Mungu, usimpungukie wala kumwacha. Yesu, ukasimame kwa viwango vingine. Ninatangaza uponyaji kwa mmoja mmoja, ninatangaza neema ya kufunguliwa, ninatangaza kwa wanafunzi masikio yao yakafunguke, fungua fahamu zao, fungua hatima zao, ukawaponya na kuwatetea katikati ya usiku huu. Maana adui ndio wakati ambapo anatembea kupanda magugu katikati ya ndoa, kupanda magugu kwa watoto wa mashuleni, kupanda magugu kwenye uchumi wa watu ili kuweza kuharibu. Lakini wakati na sai ninasimama kinyume chao, ninang'oa kila mapando, ninaangusha kila ngome za giza, ninaangusha kila mishare, nachomoa kila laana, ninaharibu kila mikataba ya giza, napindua kila ajenda za kuzimu, ninavunja vunja kila viti vyote wanavyokalia maajenti wa kipepo mahala popote walipo. Haijalishi ni njia panda, haijalishi ni kwenye vichaka, haijalishi ni milimani, popote ninaagiza malaika wa vita, jemadari mkuu, achilia upanga kwa mmoja mmoja. Ninafyeka kila jeshi la pepo wabaya kwa damu ya mwana kondoo, kwa jina la Yesu. Natangaza uponyaji, natangaza furaha kwa wasio na furaha, natangaza neema isiyokuwa ya kawaida. Hatimaye ushuhuda ukarejee ya kwamba walivyosikiliza walikutana na mkono wako, wala hawakukutana na mchungaji, wala hawakukutana na mwanadamu awaye yote, ila ni wewe Yesu Kristo. Ukapenye kwenye fikra zao, ukapenye kwenye ndoa zao, poza uchumi wao. Usinyamaze Mungu, asiwepo yeyote atakayepata udhuru kwamba alikuja mahali hapa ametoa nauli yake, hatimaye akapata mahitaji ambayo hakuweza kuyatimiza kwa sababu ya kutoa pesa. Mungu, kakumbuka uchumi wao, kumbuka afya zao Bwana, achilia uponyaji, rejeza furaha iliyopotea. Inawezekana wengine kuna vibali vimeibiwa, inawezekana wengine kuna ndoa zao zimeharibiwa, lakini kwa kuangalia mtandao huu Bwana Mungu, usinyamaze, ukatende jambo jipya, achilia furaha kwao, ikawa ni mvuto usiokuwa wa kawaida Bwana. Watoto wako wanapofuatilia mtandao wetu, wanapofuatilia vipindi vyetu, haijalishi ni kwenye Instagram, haijalishi ni YouTube, haijalishi ni Facebook, haijalishi ni WhatsApp, Jehova, mitandao yote ya kijamii ambapo wanatuangalia, Mungu usinyamaze, haja ya mioyo ikawajibu sawa sawa na neno lako, maana umesema Jehova ya kwamba utakusudia jambo nalo litathibitika. Nami ninaachilia uponyaji, ninaachilia mamlaka yako Bwana ikatembee kwa viwango vingine. Yesu Kristo, usinyamaze, dhihirika na kuthibitika, ukawaponya na kuwatetea wote, ukawakumbuke Bwana, usinyamaze Jehova, thibitika Mungu mwenye nguvu, maana wamekubali kutii watoto wako neno lako, nawe umesema oh, waaminini manabii nanyi mtathibitika, nao wamekubali, tena umesema watafanikiwa. Asante Mungu kwa sababu watoto wako wamekubali kutii, wamekubali kufuata mashauri yako, nawe umesema hakika utafanya jambo lolote bila kuwajulisha watumishi wako wala kuwafunulia manabii wako siri yako. Asante kwa sababu umethibitisha Bwana, asante kwa sababu naachilia uponyaji, asante kwa sababu nafungua mwanamke.
Huyu. Asante kwa sababu operation zinakimbia. Asante kwa sababu magonjwa yanakimbia. Asante kwa sababu laana zinakimbia. Asante kwa sababu kamba zinakatika. Na kushukuru Jehova. Asante Bwana mabwana. Asante Mungu mwenye nguvu, maana umeachilia uponyaji, maana umeachilia afya. Ninakushukuru Bwana wa Bwana, maana umetowesha usingizi wa kipepo, watoto wako wasisinzie, maana apendaye usingizi atakuwa masikini. Na umewagusa macho yao, umewafungua watoto wako, umewapigania Jehova. Asante Mungu, asante Mtakatifu, asante Jehova Nisi. Ninakushukuru Bwana, maana watu walikuwa na kesi, wamekuwa na mateso ambayo hayana majibu. Siku ya leo wanapokea majibu yao, siku ya leo wanapokea hatima zao, siku ya leo wanarejeshewa vilivyopotea, siku ya leo wana focus na kuposesi vitu ambavyo Bwana kwa muda mrefu vimecheleweshwa, lakini 2024 wanakutana na neema zao, wanakutana na baraka zao, wanakutana na matendo yako makuu. Mungu, ninasema asante kwa baraka na neema zako. Ninakushukuru Jehova, ninakushukuru Mwokozi, ninakushukuru Mfalme kwa baraka na neema zako. Asante kwa matendo makuu, asante kwa ishara zako, asante kwa uponyaji, asante Mungu wetu, maana tunakuamini, hujawahi kutuacha. Kila tunapokuita Mungu unatuitikia. Mungu ambaye wewe unatenda mambo ya kutisha. Asante Mungu wa wajane kwa sababu utawapa faraja. Asante Baba wa yatima kwa sababu unawatengenezea jambo jipya, hatimaye wasijisikie wapweke. Ninakushukuru Bwana mabwana, maana wewe ni Mungu wa walioachwa, walioteswa na kutendwa na wanadamu. Wewe ndiyo faraja ya ajabu kwao. Achilia faraja kwao, achilia faraja Bwana, usinyamaze wala kuacha watoto wako. Wewe ukawagange mioyo yao, maana hakuna daktari chini ya jua wala mbinguni akuzidie wewe, awezee kuganga jeraha za nafsi za watu, ila ni wewe peke yako. Wewe ndiye daktari mkuu, wewe ndiye una dawa inayoganga mioyo iliyojeruhiwa. Inawezekana wamejeruhiwa na wapenzi wao, inawezekana wamejeruhiwa na rafiki zao, inawezekana wamejeruhiwa na wazazi wao. Kuna wengine wametengwa na familia zao kwa sababu ya wokovu, lakini kwa kuangalia mtandao huu Bwana Mungu katende jambo jipya, ukaagize watu kutoka mashariki, ukaagize kutoka kusini, ukaagize magharibi na mashariki, wakawafuate na kuwafariji Bwana. Achilia mkono wako Bwana, wasione wanashindwa, lakini kwa uweza wako Bwana ukatende jambo jipya, waone kabisa kwamba wako na wewe, wasifuate njia zisizofaa, bali wasimame na kuwa na uvumilivu kukusubiri wewe Jehova, kusubiri majibu yatokayo kwako, kusubiri neema itokayo kwako, maana ndiyo neema ya kweli, maana ndiyo upendo wa kweli. Hakuna mwanadamu atakayeweza kuwafariji, lakini Roho wako akashuke ndani yao ili aweze kuachilia faraja, ili aweze kuachilia amani, ili aweze kuachilia upendo. Sante Baba yetu, sante Mungu wetu, ukatende jambo jingine, ukabadili historia ya mwanamke huyu, badili historia ya mama huyu, badili historia za wagonjwa walioko mahospitalini. Kuna wengine wanapumua kwa njia ya mipira, kuna wengine hawawezi kula, lakini sisi umetupa neema. Kristo, ninaamuru uponyaji mahospitalini kote, iwe ni vitandani, iwe ni majumbani wamekaa, haijalishi wana shida za namna gani. Kuna wengine wanaumwa, hawana hata pesa za kuwapeleka hospitali, lakini wewe Yesu ukishuka, wewe ni yote ndani ya yote. Lakini wewe Yesu ukiwagusa, wewe ndio una spare, wewe ndio umewaumba. Hata kama wametangaziwa operation, lakini wewe ndio uliyeweka viungo vyote. Una spare za mwanadamu. Hakuna mwanadamu aliye na spare za kumwekea mwanadamu mwingine, ila ni wewe tu Jehova. Unaweza kufanya lolote, maana umemuumba mtu, unajua spare zote, umemuumba kwa kusudi lako. Hakuna lisilowezekana kwako, yote yanawezekana. Mungu usinyamaze, wala hatuna Mungu mwingine ila ni wewe peke yako. Ndio maana tunakuita Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, milima na vilima, vyote vinaanguka na kuabudu mbele zako, na sisi tunalitaja jina lako Mungu mkuu unayeweza, uliyejawa na majina mengi, El Shaddai, Erioma, Erigibo, dhihirika kwa viwango vingine, kila mmoja mmoja sawa sawa na imani yake, hata ambao wana imani changa, Mungu katende jambo jipya, ili siku moja wakaimbe haleluya, haleluya, tumeuona mkono wa Bwana kupitia mtandao. Mungu usinyamaze, thibitisha neno lako, ukatende jambo jipya, achilia uponyaji Bwana, anza nasi Bwana, ukamalize na wengine, usinyamaze Bwana, hata ambao hawajafika mahali hapa. Jehova Nisi, achilia mvuto wako, achilia nguvu yako, tuone thamani ya wokovu Bwana, maana kwenye wokovu ndipo unapata fursa ya kuweza kutupa dabo dabo, ya kuweza kupata fursa zingine Ambazo kwa hali ya kawaida isingewezekana, ila kwa sababu tumekiri kuwa wewe ni Bwana na Mwokozi wetu, ukasimame Mungu wetu, ukatupiganie Jehova Nisi. Usitupungukie watoto wako, usiwaache wagonjwa, usiwaache wajane Bwana, usiwaache yatima hatimaye wakasononeka sana, maana wewe ndio baba yao. Wengine hawana mfariji Baba, wengine hawana wazazi Jehova, lakini kanyoshe mkono wako ili waweze kukuona watoto wako, ili waweze kujua ni kweli hakuna mwanadamu anayeweza kutoa upendo, ila peke yako upendo wako umejitosheleza, wala hauhitaji msaada. Usimame mwenyewe Baba yetu, usimame mwenyewe Mungu wetu, usinyamaze Mfalme, usinyamaze Jehova, usinyamaze Yesu Kristo wa Nazareti. Kumbuka damu yako iliyomwagika msalabani Bwana. Kumbuka gharama ulioitoa ya msalaba Jehova Nisi. Uliacha vyote Bwana, ukajitoa kwa ajili ya mwanadamu. Ni kweli kabisa mama huyu inawezekana amesingiziwa kuwa ni mwizi, inawezekana amesingiziwa kuwa ni mchawi, lakini Jehova, kwa damu yako iliyomwagika msalabani, Mungu kumbuka, achilia uponyaji Bwana. Ni kweli kabisa wanadamu tunatuhumiana sisi wenyewe, tunanyosheana vidole Jehova ya kwamba huyu ni muovu na ni muasi, lakini wewe Mungu unajua mioyo ya watu, maana wewe ndio umewaumba. Simama upiganie mmoja mmoja, simama Bwana wa mabwana, gusa viongozi Bwana. Ni kweli kabisa Jehova, wako watu wengi wananena mabaya juu ya watumishi, lakini Mungu achilia hekima na busara ndani yao, unajua ya kwamba tuhumu yao si sawa mbele zao, lakini ni jukumu la kukuachia wewe Mungu ili uweze kutoa hukumu sawa sawa na wewe unavyojua Bwana. Achilia nguvu na uweza Bwana, gusa fahamu za mmoja mmoja, wafungue watoto wako Bwana, wafungue kwa viwango vingine, wafungue Jehova Nisi, usiwaache kama walivyo, waendeleze katika neema yako ili waweze kudumu na kustawi vizazi hata vizazi. Ninawabariki watoto wao, ninabariki mashamba yao, ninabariki afya zao, nabariki uchumi wao, makapu ya unga na wabariki, vyombo vya kukandia na vibariki, wasipungukiwe hata mmoja. Aliyemhitaji Bwana anapoangalia Bwana akutana na neema zako, kama vile ulivyoahidi kupata mara 100 duniani, kisha uzima wa milele, pia na nyumba nzuri. Jehova, thibitisha kwa watoto wako. Oh, tukapate nyumba nzuri zenye vitu vizuri tusivyovinunua sisi, kuthibitisha neno lako Jehova. Usinyamaze Mungu wetu, dhihirika Bwana, usinyamaze Kristo. Asante Roho Mtakatifu, asante kwa sababu umeponya, asante kwa sababu viwete wanainuka, asante kwa sababu